Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu waandishi wa habari, ndugu wa Tanzania, ni leo tarehe 16 mwezi huu wa tatu mwaka huu 2025, tukiwa tumekwisha yamaliza yale mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu ya mabara yote ulimwenguni, ambapo nchi 17 kutoka mabara yote ya ulimwengu leo yaliweza kushindana, na hatimaye mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Bara la Asia ndilo lililoebuka kidedea na kunyakua kitita cha milioni 30 za Kitanzania, sawa na dola 11,150 kutoka PBZ, benki ya watu, chaguo la watu. Hivi ndivyo the greatest intercontinental Holy Quran Competition yalivyotamatisha. Kwa Kiarabu ni musabaqatu qarati al-alami al-kubra lilqurani al-karim, na kwa Kiswahili ni mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu ya mabara yote ulimwenguni. Mwisho wa mashindano haya ndiyo maandalizi mazuri ya mashindano yajayo. Na kwa taarifa, leo saa 1 dakika 39 viwanja vyote vimekwisha furika. Na namna mashindano ya mwaka huu yalivyobarikiwa, mvua ilipotokea hatujui, kumbe imekuja kupooza joto, kuonyesha ili jambo la haki. Mimi kama mwenyekiti wa haya mashindano nashukuru Watanzania wote kwa ushirikiano wao, kwa mwitikio wao. Lau wasingelituitikia haya yasingeitwa kuwa mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu ya mabara yote ulimwenguni. Hatuna la kusema. Al-Hikma Foundation tuko vizuri na tunaendelea kulelewa na Mola wetu mlezi, na tegemeeni yajayo ya mwakani yatakuwa ni mazuri zaidi kuliko mwaka huu. Asanteni sana. Mungu awabariki Waislamu wote, Mungu awabariki Watanzania wote, Mungu awabariki waandishi wote wa Tanzania, na aibariki Tanzania kwa ujumla. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuko ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya surprise mbalimbali kutangazwa. Mmoja katika watu ambao wamenufaika na surprise ni mama yetu hapa. Mama, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Vipi hali yako?
Salama.
Tuambie unaitwa nani na unatokea wapi ndani ya jiji la Dar es Salaam?
Mimi naitwa Hawa Masudi, natokea Goba.
Mashaallah. Uko na namba ngapi hapo?
6236.
Mashallah, namba hii surprise yako ni ipi ambayo umeipata kutoka katika mashindano haya mabara yote ya mabara yote ulimwenguni?
Sijakuelewa.
Namba hii surprise ambayo umepata au umejishindia zawadi gani kutokana na namba hii?
Ya kwenda Amra.
Kwenda Umra. Wakati unakuja kuhudhuria katika mashindano haya, ulikuwa unatarajia kitu kama hicho kitakutokea?
Sikutarajia kwa kweli.
Mashallah. Unawaambiaje waandaji wa mashindano haya na kuelekea mwaka ujao?
Nawaambia washiriki kwenye mashindano kwa ajili ya Allah.
Asante sana. Mtazamaji, tuko na kijana mwingine. Kaka, mambo?
Fresh.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Unaitwa nani?
Samudi.
Wewe ni katika washindi wa surprise. Namba yako ni namba ngapi?
555.
Umeshinda zawadi gani?
Bado sijajua.
Hakuna wakati pale namba zinatajwa palikuwa panatangazwa kwamba mwenye namba fulani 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 amejishindia kitu fulani. Haukusikia?
Nilisikia tu namba basi.
Ulisikia tu namba. Oh, basi hongera, utakuja kujuzwa mbele zaidi. Hongera sana.
Asante.
Dadangu, ujambo?
Jambo.
Unaitwa nani?
Zainab Juma.
Mashallah, namba ngapi namba yako?
Namba yangu 10 91.
091. Namba yako imekupatia surprise gani?
Surprise ya kiwanja.
Kiwanja. Oh, mashallah, hongera sana.
Asante.
Ulikuwa una kiwanja kabla ya hapo? Wewe unatokea wapi?
Hapana, sikuwa nacho. Mtongani kwa Azizi Ali.
Mtongani kwa Azizi Ali. Wakati unakuja kwenye mashindano haya, ulikuja na moyo wa aina gani? Yaani ukiwa unatarajia kwamba utaibuka na zawadi kama hii, ama uliutupa moyo wako kwa ajili ya Qur'an?
Niliutupa tu moyo wangu kwa ajili ya Qur'ani, sikutarajia kama nitapata zawadi kama hii.
Mashallah. Mtoni Mtongani umekuja kwa usafiri gani? Gari, ukatembea kwa miguu maana asubuhi?
Nimepanda bodaboda.
Boda boda. Hongera sana.
Asante.
Unatarajia hiki kiwanja utakifanyia nini? Pengine Mungu ndio ikawa safari ya kufungulia kuwa na nyumba yako pengine, au una kiwanja tayari na una nyumba?
Hapana, sina kiwanja wala nyumba.
Mashaallah. Hebu waambie wale ambao wanakutizama, mwambie hata Sheikh Nuruddin Kishki, iambie taasisi ya Al-Hikma ikuwezeshe nini baada ya kiwanja. Huenda wakapatikana wadau pia wakakusapoti, wakakuanzishia hata msingi
Wanisapoti tu kwenye ujenzi.
kwenye ujenzi. Inshallah Mungu atakufanyia pesa.
Inshallah.
Asante sana. Dada, habari yako? Ujambo? Asalamu alaykum.
Jambo, waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Zainabu Khairu.
Namba yako ya surprise ni ngapi?
57491.
Mashallah, ilitangazwa kwa surprise ya zawadi gani pale?
Kiwanja.
Kiwanja. Oh, hongera sana. Umri wako inaonyesha hata nyumba bado una. Mashallah. Neema hiyo.
Amin.
Wakati unatokea wapi hapa Dar es Salaam?
Natokea Yombodovya.
Embedovia. Oh, mashallah, Yombo. Mashallah. Wakati unakuja katika mashindano haya, ulitarajia kukutana na surprise kama hii?
Hapana.
Ukutarajia? Wakati namba hiyo inatajwa, ilipotajwa 5 7, ulikuwa kwenye hali gani na katika kuiangalia?
Ya furaha.
Wakati mnapewa hizi namba getini pale, ulidharau ama ukaamua kuitunza? Maana kuna wengine tulipewa na tukaitupa.
Niliitunza.
Ulitunza. Hongera sana.
Asante.
Unatarajia kiwanja kukifanyia nini?
Nawapa wazazi wangu wakajenge.
Oh, mashallah, hongera sana. Jambo kubwa sana. Wazazi wako bado hawajajenga?
Wamejenga sasa nawapa wao na wao wanijengee.
Wajenge nyingine. Hongera sana. Mama, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Vipi hali yako?
Mzuri.
Hongera sana.
Asante.
Namba yako ni ngapi?
25.
25. Oh, mashallah, ile ambayo ilisemwa mashindano haya yametimiza miaka 25, mwenye namba 25 aje achukue. Hongera sana mama.
Asante.
Wakati unakuja katika mashindano ulitarajia kitu kama hicho?
Sikutarajia kabisa kitu kama hicho kwangu.
Na namba 25 imekupatia surprise gani?
Surprise ya kwenda wapi huko?
Umra. Oh, hongera sana. Au hija? Maana kulikuwa kuna umra na hija.
Walitaja hiyo.
Wametaja hija au umra? Hija, umra.
Umra.
Hongera sana mama. Ulishawahi kuwaza siku moja utaelekea katika mji mtukufu aliozaliwa Mtume na akaenda kufia Madina? Ulitarajia siku moja utaenda kule?
Hapana, sijatarajia katika maisha yangu.
Wakati unakuja ulitumia usafiri gani na ulitokea maeneo gani ndani ya jiji la Dar es Salaam?
Nimetokea Mtoni Mtongani, nimekuja na usafiri wa daladala.
Daladala. Wakati unakuja ulikuwa na imani kabisa utaibuka na surprise yote?
Hapana, sikuwa na imani hiyo.
Kipi ambacho kilikupa msukumo wa kuja katika mashindano?
Hamna, mimi mwenyewe napenda tu masuala ya dini.
Mashaallah. Hongera sana.
Amin.
Asante. Mtazamaji, tuko na washindi hapa. Kaka, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana, naona kuna zoezi unaendelea nalo hapa. Kwa faida ya mtazamaji, hebu tuambie ni zoezi gani ambalo unaendelea nalo kwa hizi namba za surprise?
Zoezi linalofuata hapa sasa hivi ni kuhakiki kadi zao kwamba je, ni sahihi ambazo zimetajwa, na tukishajiridhisha tunamuorozesha, tunachukua namba ya simu, tunampa namba ya ofisi. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu inshallah tutawaita ofisi kuu.
Hongereni bwana.
Asante sana.
Asante sana. Tunatarajia siku ya kuwakabidhi, bila shaka Sheikh Nuruddin Kishki ana jambo dogo, atatuita tu waandishi wa habari.
Hakika tutawaita inshallah.
Asante sana. Mtazamaji, hao ni baadhi ya washindi wa zawadi za surprise ambazo zilikuwa zinatokea katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa mara tu baada ya mashindano, huku maneno mbalimbali ya wageni rasmi yakiendelea. Hao ndio ambao wameweza kuibuka, wengine wameibuka na safari za kwenda hija, umra, viwanja na alkadhalika. Sisi Khidma TV tumejaribu kuongea nao na kuona ni kwa namna gani ambavyo Qur'ani imewainua.